Zailisa, baina ya Zailisa na kaka yetu Haji Manara.
Buga.
Wewe ukiwa kama mfanyakazi mwenzie na mlikuwa mnamuita Haji Manara shemeji, akija pale.
Shemeji.
Na mmealikwa sana, mmekula futari za kutosha pale.
Mmealikwa sana.
Tumekula kweli.
Hiki kinachoendelea ilikuwa ni wakati sahihi Zai kukimbia ndoa yake kwa sababu ya labda maneno na vitu mpaka kutoka katika mitandao ya kijamii kukashifiana, voice note zinatoka, eh?
Ndiyo.
Ulikuwa ni sababu gani? Labda alikuomba ushauri Zailisa kwamba natoka kama dada sasa, alikuomba ushauri ama fununu ulizisikia kwamba Zai ndoa ishaanza kumtupa mkono? Kulikuwa kuna sababu gani Zai kuondoka kwa Haji Manara? Sababu kila kitu alikuwa anapata.
Yes. Sababu kwanza mimi, yani mtu kama mtu huwezi kuambiwa sababu ni nini. Yani hata mimi siwezi pia kusikiliza sababu za ndoa yako. Kwa sababu ndoa ni kitu private cha mtu mwenyewe. Lakini mimi hapa nimezungumza kama ni sababu za msingi. Unajua kuna sababu za msingi zinakufanya yani hiki kitu hata kazini. Kuna kazi unafanya mwisho wa siku unasema hiki siwezi kuendelea na hii kazi.
Basi unaonyesha mikono juu.
Nimefika mwisho. Kwa hiyo mimi Zai actually sijaielewa sababu. Lakini mimi pia Zai nimemuelewa kwa sababu kama nani huyu shemeji yetu huyo Zai ni mwanamke wa sita nafikiri au wa tano.
Haji. Ndio.
Na hata wakati Zai anaingia waliotoka walimwambia kwamba tutaona, na kila mtu aliona.
Na kila mtu aliona.
Kila mtu aliona na nafikiri mambo yalikuwa ni mengi kuliko kawaida. Na hata Zai kukaa mwaka mmoja, Zai amepambana.
Amepambana.
Yes, amestruggle.
Eh.
Kwa hiyo Ehe, ndo kitu ambacho kama watu watano wameshindwa.
Mwanae mwaga maji wewe.
Unajua mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kujifunza.
Wewe.
Ukiona mwanaume ameshindwa.